Vijana 45,000 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 25 wa Kitanzania kutoka Tanzania bara na visiwani wanatarajiwa kunufaika na mradi wa USAID Kijana Nahodha unaofadhiliwa na watu wa Marekani kupitia shirika la misaada la maendeleo la Marekani USAID, ambao utaboresha ustawi wa vijana katika nyanja za elimu, afya na uchumi. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya uzinduzi wa mradi huo wa Kijana Nahodha unaotarajiwa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika viwanja vya Maisara mjini Unguja, Katibu Baraza la Vijana Salum Issa Amer amesema Zanzibar imefarijika kuona kuwa imekuwa sehemu ya mradi huu uliolenga kuwakomboa vijana wengi ambao hawakupata uwezo wa kupata elimu rasmi.
Wale vijana ambao wako nje ya mfumo wa elimu rasmi, ambao walidrop aidha kwa njia nyingine yoyote, lakini walikosa fursa hiyo. Lakini watu vijana wenye ulemavu ikiwa ni sehemu ya jamii pamoja na makundi mengine yote ambayo yameelekezwa katika mradi huu. Kwa sisi tuseme tunashukuru sana kuichagua Zanzibar kuwa sehemu ya mradi huu na kufikia namba vijana 15,000 sio namba ndogo. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaona fahari na tunajisikia tumethaminiwa sana kama vijana wa Zanzibar.
Tuhuma Tuli ni mkuu wa mradi wa USAID Kijana Nahodha, amewataka vijana wa Zanzibar kuchangamkia fursa za mradi huu wa miaka 4 uliolenga kuwasaidia vijana sambamba na kuelezea malengo na mikakati ya mradi huo kama hapa anavyoeleza.
Kwa kuongeza fursa kwa vijana kuhusu elimu, tunataka vijana wapate elimu rasmi ile ya sekondari, na wale ambao hawatopata elimu rasmi ya sekondari basi wapate elimu za ufundi, stadi za maisha ili waweze kuendelea. Vile vile mradi huu utaimarisha afya za vijana. Kwa hiyo tutapitia kuimarisha afya za vijana katika afya ya kimwili na afya ya kiakili, pamoja na kusaidia pia ushauri kuhusu mambo ya lishe. Na lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba tunataka vijana wetu hawa ambao watakuwa kwenye mradi waweze kuwa wajasiri na kuwajibika na wawe viongozi bora. Hiyo.
Naye Naima Bahati ni mtaalamu wa jinsia na vijana USAID, amesema USAID ina furaha kubwa kujumuika na vijana wa Zanzibar na kuwataka vijana wengi kuhudhuria uzinduzi huo ili waweze kupata fursa mbalimbali.
Kijana ndo ambaye tunataka kumfikia, ni kijana ndo tunataka anufaike, ndo kijana ambaye tunataka aishi dunia hii ya leo. Tumepita katika zama hizo ambazo tunasema kijana ndo taifa la kesho, kijana ni taifa la leo. Kwa maana hiyo, kijana kamata fursa, kijana wajibika, kijana sikia na kijana itika. Ninatumaini vijana wa Zanzibari tutaona kwa wingi kesho, na kijana nahodha itakuwa ndio mpango mzima.
Aidha, mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana Zanzibar, Shaid Ibrahim Mohamed, ameeleza juu ya matayarisho ya sherehe hii ya uzinduzi yalipofikia na hapa anaeleza.
Maandalizi yote ya uzinduzi yameshakamilika, na kwa upande wa serikali tumefanya matayarisho yote ambayo yanayohusika kwa upande wetu, lakini tumefanya hamasa kwa vijana. Tunatarajia kwamba vijana wengi watajitokeza kesho katika shughuli hiyo, na kama mnavyoelewa kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye atakayekuwa mgeni rasmi, na kwa taarifa ambazo zilizokuwepo tayari ameconfirm ataungana na vijana kesho katika uzinduzi wa programu ya Kijana Nahodha mpango mzima.
Uzinduzi wa mradi huu wa USAID Kijana Nahodha utakaozinduliwa tarehe 22 Februari saa 1 kamili asubuhi unatarajiwa kupambwa na burudani mbalimbali kutoka hapa Zanzibar. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.